Bodi ya Korosho nchini imewakabidhi pikipiki na vishikwambi maafisa ugani wa bodi hiyo 245 waliopo mkoani Mtwara, kati ya maafisa ugani 500 walioajiriwa na kusambazwa mikoa mitano inayolimwa korosho. Zoezi hilo limefanyika katika makao makuu ya bodi hiyo mkoani Mtwara na kuhudhuriwa na viongozi pamoja na wadau mbalimbali. Akitoa taarifa ya zoezi hilo, mkurugenzi wa bodi ya korosho nchini Francis Alfred amesema vitendea kazi hivyo watakabidhiwa maafisa ugani wote walioajiriwa na bodi ya korosho ili kurahisisha utendaji kazi wao na hatimaye kufikia malengo kusudiwa.
Vijana hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, watasimamia kwenye vituo vya ugawaji wa pembejeo, kusimamia ugawaji, mapokezi na ugawaji wa pembejeo kwenda kwa wakulima. Kwa tuna imani changamoto zile ambazo wakulima walikuwa wanazipata kwa kiasi kikubwa sasa tutakwenda kuzipunguza, kwa sababu tuko na vijana ambao wanawakilisha bodi ya korosho ambao watashiriki katika ugawaji wa pembejeo. Watatoa elimu ya matumizi sahihi na salama viuatilifu kwa wakulima pamoja na kutoa elimu huduma za ugani katika maeneo ambayo wako. Watafanya kazi hiyo kwa kushirikiana na maafisa kilimo wa halmashauri za wilaya pamoja na maafisa kilimo ambao wameajiriwa na vyama vikuu na wataalamu wengine walioko katika ngazi za kata na vijiji. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa wataenda kuhamasisha ufugaji wa mashamba pori. Tunafahamu tuna maeneo ambayo yana mashamba mapori mengi. Kwa hiyo hawa vijana mojawapo ya jukumu lao pia ni kuhamasisha ufugaji wa mashamba pori ili tuweze kuongeza uzalishaji wa korosho hapa nchini. Lakini pia wakati wa msimu wa mauzo watasimamia ubora kwenye ngazi ya chama cha msingi na mfumo wa uuzaji wa korosho nchini. Fedha hizi zimetolewa na serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ambavyo serikali ya awamu ya sita imeona umuhimu wa zao la korosho na kuweza kutupatia kiasi hiki cha fedha kuweza kutekeleza mpango huu wa kuajiri vijana wa BBT kwa muda wa mwaka mmoja.
Bodi ya Korosho peke yake haiwezi kufikia malengo yaliyowekwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi bila kupata ushirikiano kutoka kwenu wadau. Hivyo tunaomba tuunganishe nguvu ili kufanikisha malengo ya chama na serikali na kuongeza mchango wa zao la korosho katika kukuza uchumi.
Akizindua zoezi hilo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, mkuu wa wilaya ya Tandahimba Kanali Michael Mtenjele amewaasa maafisa ugani hao kwenda kuyatumia mafunzo na vitendea kazi hivyo kuelimisha wakulima, huku nao wakiahidi kwenda kuwajibika ipasavyo.
Kuwafikia wananchi, kuwaelimisha, na bahati nzuri mmepewa nyenzo mbalimbali ikiwemo usafiri. Kwa hiyo hakutakuwa na kisingizio kwa nini usimfikie mkulima, na vile vile mna nyenzo za kitaalamu kabisa za kuhakikisha kwamba mnaweka hizo data katika hali ambayo ni nzuri na yenye kupendeza. Ndugu viongozi, leo tunashuhudia hatua kubwa katika kuimarisha huduma za ugani kwa wakulima wetu. Pikipiki hizi 245 na vishikwambi 245 vitawawezesha maafisa ugani kufika kwa urahisi zaidi wakulima, kutoa elimu, ushauri na kufuatilia utekelezaji wa mbinu bora za kilimo. Ndugu viongozi, serikali ya mkoa inatambua umuhimu wa sekta ya kilimo katika maendeleo ya uchumi wetu. Ndiyo maana tunaendelea kuwekeza katika kuboresha huduma za ugani, miundombinu na upatikanaji wa pembejeo bora.
Sisi tukiwa kama maafisa kilimo tutatekeleza wajibu wetu kwa kuwafikia wakulima katika kata husika.
Pikipiki zitaturahisishia sisi kuwafikia wakulima na kuwapelekea huduma kwa wakati, lakini pia tutazilinda, tutazitunza na kikubwa, lengo kubwa la hizi pikipiki ni kufanya kazi za kilimo na sio kazi zetu binafsi.
Sambamba na hayo, bodi ya korosho imepokea meli iliyobeba salfa ya unga tani 9202 iliyotia nanga bandari ya Mtwara, huku meli zingine 4 zikitarajiwa kuingia hivi karibuni.
Kwa sasa hivi meli mnayoona mbele yenu ni meli ya kwanza kuleta mzigo wa salfa tani 9202 ambayo imetokea Uturuki. Ni moja ya kampuni ambayo tulikuwa tumewapa kampuni kuleta pembejeo hapa nchini. Kwa hiyo salfa hii tunategemea pia tupate meli zingine 4 za aina hii, tutakuwa na jumla ya tani zisizopungua tani 40,000. Tukijumlisha na tani ambayo tubaki nazo mwaka jana takriban tani 13,000, mwaka huu tutakuwa na salfa isiyopungua tani 50,000 hapa nchini, na mahitaji ya wakulima ni tani 40,000. Kwa hiyo kwa mwaka wa 25-26 wa zao la korosho tuna uhakika kabisa kwamba tutakuwa na salfa ya kutosha na tutaweza kuwasambazia wakulima kwa wakati. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunashukuru sana bandari ya Mtwara Kwa ushirikiano wao, na tuna imani leo au kesho hii meli itaanza kuisha hii salfa. Tutahifadhi, ifikapo mwezi wa 4 tutaanza kusambaza kwa wakulima. Labda nichukue tu fursa hii kuambia wakulima kwamba tumeona sasa salfa imeanza kuingia na zoezi la uhuishaji wa kanzidata ya wakulima linaendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo niombe sana wakulima wa zao la korosho, hakikisha unakwenda kuhuisha taarifa zako kwa watu ambao vijana wajenge kesho iliyo bora ambao wako katika maeneo yetu. Kila mkulima ahakikishe kwamba anahakiki taarifa zake. Wakulima ambao hawatahakiki taarifa zao hawataweza kupata pembejeo.
Mimi ni Rehema Mponda na hii ni Hello Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili mtu wa mwanzo kupata taarifa zetu.